Tunakwenda kupanga foleni ya thamani. Kama una kitambulisho cha mpiga kura tayari, basi hongera, lakini kama bado, msemaji wa vijana Tony Skills niko hapo kuhakikisha kwamba nakukumbusha kwamba Oktoba ni mwezi ambao tunakwenda wote kupiga kura kumchagua kiongozi bora ambaye atakuongoza wewe. Hii hapa ni Bongo FM Digital. Twende tusikilize wasikizaji zangu wananiambiaje, vijana wote wanasemaje, kwa sababu mimi ndio msemaji wa vijana. So twende tuwasikilize wao wananiambiaje kuhusiana hii foleni ya thamani ambayo tunakwenda kujithaminisha Oktoba. Foleni yetu inaanzia hapa. Vipi mkubwa?
Safi, habari za wewe?
Safi kabisa, pole na kazi, lakini pia hongera kwa upambanaji
Asante sana.
kabisa. Nataka nifahamu kwanza, changamoto ya kazi yako hasa huwa ni ipi?
Hapa sasa na mambo ya mgambo. Mgambo anatoa muda wote anatufukuza. Kwa hiyo nilikuwa nataka tupate nafasi angalau ya kutuachia toka asubuhi mpaka jioni.
Kwa umejipangaje sasa? Kitambulisho cha mpiga kura tayari unacho sasa hizi
Mapema sana
au ulikichukua?
nimeshakachukua.
Okay, tuambie wewe katika kupanga foleni ya thamani ambayo ni Oktoba, umejipanga vipi? Unamtaka umchukue kiongozi wa namna gani? Umchague kiongozi wa design gani?
Nataka kiongozi ambaye atatugia uhuru wa kufanya shughuli ndogo ndogo, hasa kwa sisi watu wa hali ya chini.
Yeah.
Kama hivi tunakuja tunafanya shughuli zetu, anatuachia uhuru.
Kwa hiyo ndio unamtaka.
Huyo ndio ambaye tunamtaka.
Kwa hiyo Oktoba tunashiriki kikamilifu wote kwa pamoja.
Mapema sana.
Ndio, unawaambiaje vijana wengine ambao bado labda pengine wanachukulia mzaha hili swala, hawajui kama thamani ya kumchagua kiongozi, pengine wewe ndio manufaa ya nchi yetu?
Mimi naomba washiriki kwenda kupiga kura.
Okay. Sawa, tunashukuru.
300 200.
Amekwambia anaomba washiriki kwenda kupiga kura kwa sababu anaona thamani ya yeye kuboresha baadhi ya vitu ambavyo wanavifanya.
300 200.
Vijana wenzangu, mimi ni msemaji wenu, lazima tuzungumze kwa pamoja. Lugha ni moja tu kwamba tunapanga foleni ya thamani.